Madam. Madam Nyota, nimesikia kila kitu ulichokuwa unakiongea na njama zako pia nimezisikia. Kwa hiyo unataka kuniua, si ndio?
Bwana, kwanza niachie basi tuongee.
Uongee na nani? Kwa hiyo unataka kuniua?
Kwa sasa lengo lako kunifanyia hivi ndio nini?
Nipe pesa yangu.
Sasa pesa hivi nitakupaje?
Nipe pesa yangu.
Niachie basi tuongee vizuri.
Sikiza sasa nikwambie kitu. Kabla hujataka kuniua mimi, jioni tu mimi nitakuua wewe. Umenielewa?
Kuniua uwezi.
Siwezi eh?
Uwezi kuniua.
Uwezi eh?
Ndio. Basi.
Utatoa pesa zangu toi?
Sawa, subiri. Lakini kwa mimi na tulimalizana lakini.
Kipi?
Nitapiga makelele hapa. Au unabisha? Eh?
Na mimi nitapiga makelele kwamba umeua.
Unabisha nipige kelele? Eh? Ah, basi subiri, subiri basi tuongee vizuri kwa.
Nitakuua unajua.
Wewe ni mpuuzi sana wewe.
Mimi eh?
Ehe.
Kwa sababu nimekuacha sio?
Basi. Ai. Utaniua bwana nini lakini unafikiri kufa kuzuri?
Sawa, nipe pesa zangu.
Sasa sikiza. Mimi acha niende kwanza nyumbani kwa sababu nyumbani mimi nimeondoka tu mbio mbio.
Sasa sikiliza. Itapofika jioni mimi nakufuata kwako, na ile njama uliongea na yule nimesikia kila kitu.
Sawa, hamna shida, nitakutumia bwana.
Wewe sasa ole wako sasa. Mimi kila na wewe utafata.
Yaani usitaki kuniambia kwamba unaondoka kwa sababu ya Inoki. Wewe je, upo serious kabisa?
Samrati, kiukweli kwa sasa hakuna yeyote ambaye anaweza akanipinga katika hili.
Hivi unajua kama ambacho unakifanya sio sawa? Wewe huwezi kuacha vitu vyako vingine vikasita kuendelea kwa sababu ya mtu mmoja. Tena mtu ambaye tayari ana maisha yake je.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini kwamba ni bora nusu shari kuliko shari kamili, kwa sababu ataniletea matatizo.
Eliza! Wewe mbwa! Wewe mbwa, nikiingia huko ndani nitakuvunja. Hey. Fungua mlango! Wewe mbwa, fungua mlango. Wewe umekuja kulala humu ndani eh? Nakwambia nikiingia huku ndani huku wewe. Hey. Utaondoka kwenda kwa mamako kule kuna kunuka ziki, njaa, kila kitu. Eliza! Wewe mbuzi! Hey. Eliza, unajua mkono wangu unaniuma wewe. Usio kwa ajili ya kupiga geti, kwa ajili ya kukupiga wewe hapo. Kipigo unachokupata kikutoshi eh? Fungua! Nakwambia wewe. Baby, kumbe umerudi? Nilikuwa nimeenda saloni kidogo, ile hela uliokuwa umeniachia ile. Kumbe upo.
Kuna swala lolote napaswa kulijua kutoka kwako?
Baby. Mbona yote ni yale yale tu?
Well, kwa hiyo hichi kipigo kilikuwa kinakwenda kwa anko wangu Eliza.
Kumbe mume wangu hujui. Yaani si tunataniana sana na Eliza.
Please don't touch me.
Unasemaga zimu likujualo halikuli likakwisha. Nyota, kuna kipi nyuma ya panzia ambacho unachonificha? Alafu wewe mimi ni mke wangu, alafu ni wa ndoa.
Baby, mbona hamna shida yoyote? Kwani Eliza kuna kitu chochote amekwambia?
Kwa nini unaweka mashaka sehemu ambayo haipaswi kutoa mashaka?
Nauliza kwa sababu hapa ndani mpo wewe na yeye. Nashangaa nimerudi na kukuta upo hivi unaanza kuniongelea maneno kama hayo, sielewi.
Unajua fika kwa Eliza yupo katika kipengele chake. Sidhani kama ulimtimizia swala ambalo alilokueleza. Sidhani, na wala sina uhakika juu ya hilo swala.
Just imagine. Leo hii mumewe anakuja mpaka hapa nyumbani kwangu. Hauoni kama na risk maisha yangu?
Yeye kuja hapa sio tatizo. Ila amekuja amekufanyia kitu gani? Hajakufanyia kitu. Maana yake ni kwamba bado yeye mwenyewe pia hajafikiria kukufanyia kitu kibaya, lakini wewe ndio ambaye unajiogopa. Kama mwanamke si anarudi kwake analala. Au wewe unamjibu nini kwanza yule mume wake?
Hebu nisikilize Samlati. Kitendo cha mumewe kuja hapa inadhihirisha, hii ni dhahiri shahiri kwamba kuna vitu mumewe anavikosa kutoka kwa Inoge. Sasa kama ameamua kuja vile, hebu wakati mwingine fikiria kuhusu mimi. Fikiria kuhusu maisha yangu. Sina kitu. Afu ukizingatia ni mtu mwenye pesa yule.
Hapo naweza nikakuelewa. Lakini bado sijakuelewa nini ambacho kimesababisha wewe mpaka uchukue vitu vyako utake kuondoka. Na hakika kabisa haujaandaa mazingira yoyote huko ambako unaenda.
Mimi bora niondoke.
Tatizo halikimbiwi. Jua kuface matatizo yako na ujue unayatatuaje. Kama tatizo ni mwanamke, mwanamke ana mume wake. Wewe kinachokuhangaisha ni nini? Na suluhisho mwambie kama haumtaki. Eh? Unajipa stress za nini ndugu yangu? Mtu umemwambia haumtaki, ni yeye mwenyewe ndo anang'ang'ania. Shida iko wapi kwako wewe? Kwa nini uanze kutapatapa? Unataka kuwa mkimbizi tena? Umehamia huku, umehamia huku, huko unakwenda vipi ukikutana naye? Vipi akikufuata? Utakimbilia wapi? Utaenda mbinguni wewe? Hebu acha utoto je. Na kwa nini hujanishirikisha chochote? Wewe usiniambie. Eh? Mimi na tuna ugomvi.
Mvute.
Oya bro, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ambaye unayemtafuta umuue ni mimi hapa. Sasa we niue, fanya unaoliweza. Manake haujui kabisa nyuma panzia mimi na yule tupoje. Hujanielewa eh? Wewe si umepewa dili na dili sikuniua mimi. Basi mtu mwenyewe ambaye unayemtafuta ndio mimi, japokuwa hujamuona. Leo umeniona. Fanya unavyoweza. Afu bro nikwambie, wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu. Afu wale wanawake tu. Kama utawafuatisha wanawake na wanavyotaka wao, wewe ukafuata, basi utajua mwenyewe. Sijui umenielewa?
Okay. Umeeleweka.
Basi kama umenielewa itakuwa vizuri sana. Bro, don't spy my life.
Faransa wanasema where everett. Sijawahi kupata kazi nikapoteza kazi. Kwangu ni mtoto mdogo sana. Chuma.
Kaa. Kaa chini. Wewe, nilikuambia nini kuhusu mume wangu? Eh? Umemwambia nini?
Hapana, sijamwambia chochote.
Hujaongea naye chochote. Macho yako yanaonyesha kabisa wazi kuna kitu umemwambia. Alafu unasema sijamwambia chochote. Nilishakwambia habari za humu ndani sitaki umwambie kitu chochote. Kwa nini lakini wewe mtoto hunielewi? Wewe unataka kunitafutia kesi eh? Nakuuliza, unataka kunitafutia kesi? Eti?
Ila mimi sijamwambia chochote.
Ah, unanijibisha. Eh? Zile nguo pale ndani nilikwambia ufue. Lakini shida yako kwa sababu unataka unigombanishe na mume wangu, nguo hujafua. Eti unajifanya upo kwenye siku. Kwani kwa hiyo wale wote waliokuwa kwenye siku hawafai kufanya kitu chochote eh? Eti unajiendekeza ni kwenu hapa? Eh?
Ila anti, mimi sijamwambia chochote.
Eliza, ninaweza nikakuua. Eh? Nitakuua wewe mtoto wewe. Nishakwambia sitaki habari za umbea wako unazipeleka kwa mume wangu mimi. Nilishakukanya mapema au sikukukanya? Eh? Nilikwambia wakati mwingine hichi kidomo chako wewe unakifunga, sio kila muda tu ni muda wa kulopoka lopoka maneno. Wewe wote nitafutia kesi wewe. Nimesemaje?
Nitakutafutia kesi.
Basi endelee hivyo. Halafu huyu mtoto nilikwambia umpeleke pale kwa yule dada wa jirani aende akamsuka hizi nywele zake. Mpaka leo hajasuka kwa sababu gani?
Alikuwa amelala.
Alikuwa amelala. Kwa hiyo muda wote tu analala. Hakuna muda anaamka. Ni amelala tu.
Mimi nadhani si muda wa kurumbana tena. Mimi naomba tu niondoke.
Wewe kuondoka uondoke. Yaani huendi kokote. Kwa sababu huwezi kujaribia maisha yako wewe kwa sababu ya mtu mwingine. Wakati tayari maisha yake kashayapatia huko, anakula raha zake, wewe ndo unakula msoto. Uondoke.
Samrati, hebu nisikilize basi.
Je,
Samrati, unajua nakuheshimu sana. Na wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Hebu niache basi niondoke.
uondoke uende wapi? Hujui hata utaenda kula nini, hujui utaenda kulala wapi. Unataka ukae maboksi kama wenzie huko nje.
It's okay, lakini niache niondoke. Samrati nini? Niache niondoke.
Tutagombana bila sababu hapa. Naomba hilo begi.
Samrati, please.
Uende kokote. Na alafu siku nyingine kama unataka kufanya ujinga wako huu, huo unanishirikisha mapema ili nijue nini cha kufanya. Kama kila mtu anashika njia yake au maisha yanaendelea. Kama ulikuwa hutaki haya mazungumzo yafikie huku mpaka sisi kutaka kugombana hapa, basi ungekubali tangia mwanzo kubaki. Naomba nisisikie tena habari zako za kutaka kuondoka. Tusitake kukwazana, je? Na unakumbuka kitu gani ambacho tuliahidiana mwanzo? Mimi kila kitu ambacho unaniambia nisifanye huwa sifanyi. Kwa nini wewe ushindwe kunielewa kwenye hili moja? Eh? Na kama unaona ni gumu sana kwako, basi kila mtu afuate njia yake. Yaani ufanye maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Sema sasa hivi. Upite hivi uondoke na mimi nipite zangu hivi niondoke, tusijuane tena. Naomba urudi ndani. Naomba ufungue. Rudi ndani, acha utoke.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Endelea. Nitakunyosha Eliza, nakwambia. Halo?
Halo.
Zile mu.
Habari.
Toka toka. Toka mchukue na mtoto.
Kaa sehemu mzuri tuzungumze.
Niko peke yangu.
Sikia. Kazi ulionipatia tayari nimeona naye.
Umemuona?
Ina maana paka jioni majibu nitakuwa nishakupatia.
Basi sawa. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, si ndio?
Yes.
Okay. Pesa yako advance nitakutumia jioni.
Okay. Ila sasa cha kufanya, naomba hiyo advice yangu nitumie humu sasa hivi.
Nitakutumia jioni, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, poa.
Ah, shemeji.
Niambie.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante za siku.
Karibu.
Asante, habari yako?
Kwema za kwako?
Safi za siku.
Ah, salama.
Pendeza shemeji.
Ah, wewe tena umeanza.
Tofauti na midude midude yako ile migubeli si migubeli. Umenoga. Sasa shemeji. Huyu bwana yupo?
Yupo ndani.
Yupo?
Ehe.
Vipi lakini?
Ah, bwana wewe nenda bwana.
Ah, nitie bwana.
Ah, wewe pita tu.
Ah, shemeji.
Shem.
Hamna.
Ah, mbwa hamna. Hamna mbwa.
Haya, gani muone.
Haya. Mijitu mingine bwana. Baada itulie kwake, kuzurura zurura tu ndio chai wenyewe huu. Nipeleke ndani. Wewe miguu unatoka ulivyotoka huko mpaka kufika hapa. Mwendawazimu kitambi kile.
Pesa yako mimi nitakupa, ila hapa nilipo nipo kwenye mawindo. Sina sehemu yoyote ya kupatia pesa zaidi ya yule dada. Na dada mwenyewe ananizungusha kila siku. Alafu pia amenitumia watu waweze kuniua. Sikiza nikwambie, hiyo pesa kila mtu anaitamani. Mimi pia naitamani hiyo pesa. Ila kama nilivyokuambia, yule dada ananizungusha sana, na alichoamua na mimi nitaamua changu. Huyo aliyemtuma kabla hajaniua mimi nitamwanza yeye. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Kovu, mimi nakufahamu vizuri. We mjanja mjanja sana. Sasa huo ujanja wako naomba zingatia kwa nahitaji pesa yangu. Nilivyokupa pesa yangu ulikuja mikono nyuma na ulipokea vizuri tu. Umeona tayari shida zako zishaisha. Unanizungusha zungusha. Oya, wewe bwana, nahitaji pesa yangu mwanangu.
Sawa. Kama nilivyokuambia, sijawahi kumdhulumu mtu mimi. Sawa, eh? Japokuwa nadhulumu roho za watu, lakini mimi siwezi kudhulumu wewe pesa yako.
Nisikize nikwambie tena, uzingatie kwa makini. Umeliona ile jua la leo? Kabla ile jua lijazama, niwe nimepata pesa yangu. Na ikitokea jua likazama pesa yangu sijaipata, unajua nini nitakuja kukufanya Kovu.
Kwa hiyo tunatishana, au sio?
Ndio hivyo.
Au sio? Shakuwa mwamba na wewe.
Sasa umetulia kabisa, shemeji yangu ananenepa tu.
Acha tu, acha tu, acha.
Eh? Sasa bwana, ndugu yangu, mimi nimekuja bwana na shida kidogo nyumbani kwangu. Yule shemeji yako naona mambo yameshakuwa sio mambo, sababu ratiba anazoniletea naona amekolea na mwenye muziki yule bado ana mambo mengi. Kwa hivyo niliwaza tu niachane naye kwa sababu wanawake wako wengi. Sasa nimekuja kuomba ushauri kwako ndugu yangu, sisi sote ni wanaume, kuna la leo na la kesho. Mimi nataka nimtafutie mtaji yule basi niachane naye tu. Nyonzo, Nyonzo.
Nadhani ile biashara kama tukipangilia vizuri Kila kitu kitakaa sawa. Yaani utakuwa katika mpangilio ambao sisi tumeutarajia. Si ndio my brother?
Nyonzo, uko sawa kweli?
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja, chaneli yetu inakimbiza sabungu movie, ishapata wenyewe ndo sisi.